Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Habari mwanamichezo mwenzangu unayefuatilia KifangaTV. Kwa taarifa ambazo zimetufikia na ni za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Yanga, zinaeleza kwamba Bernard Morrison tayari amesha sign kandarasi ya miaka miwili ndani ya klabu ya Yanga. Bernard Morrison amesaini Yanga siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 6 2022, na hii ni taarifa kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa ndani kutoka Yanga ambao wamethibitisha kwamba Bernard Morrison tayari ni kijani na njano, kaa tayari kwa ajili ya kufurahia burudani yake kwa msimu ujao ambao unaanza mwezi wa 8. Nadhani mambo yote yamekaa sawa, japo jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa ni barua ya kuachiwa kutoka Simba, lakini inaonekana kila kitu kimekwisha mpaka wakati huu inasikiliziwa kutambulishwa tu. Kitu kingine ambacho ni kwamba tangu ameondoka Yanga kulikuwa kuna maneno mengi sana, watu walimtukana sana, lakini ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram, Bernard Morrison hajawahi kufuta picha ambazo alikuwa amevaa jezi ya Yanga na hajawahi kufuta picha yoyote ile ambayo kipindi yuko Jangwani. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao wao wanatazama tu maslahi yao, maslahi yake yamekaa vipi, maslahi iko vipi. Wakati anaondoka kule timu kama haikuwa vizuri hivi, jambo ambalo mwenyewe akaona kabisa ndoto zangu hazitatimia mapema, natakiwa nicheze mashindano makubwa, nahitaji makombe. Lakini saizi anaona kabisa kwamba jamaa amenoga, makombe yapo, Msimbazi kwenyewe ndo huko, mambo hayaeleweki, huyo nyumbani kumenoga. Kama una maoni unaweza kaacha hapo chini, lakini pia like, share kwa ndugu jamaa na marafiki, pia itakaa vizuri. Asante kwa kuifuatilia KifangaTV.
Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.